Moja ya ishu kubwa ambayo imetrend katika mtandao wa kijamii ni kuhusiana na kauli ambayo ameitoa rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji. Na hii ni baada ya rais huyo wa klabu ya Simba kukubali kwamba ubingwa msimu huu wa mwaka 2022-2023 tayari wameishaupoteza. Mo bana akijibu swali la mwandishi wa habari kutoka moja ya kituo cha habari Tanzania, aliulizwa kwamba unaona Simba ikiwa bingwa msimu huu, na majibu ya Mo kwa mwandishi huyo alikuwa ni kwamba naona ubingwa ni mgumu msimu huu, na wapongeza sana Yanga kuleta ushindani mkubwa ndani ya ligi, wamefanya kazi kubwa, wametuletea heshima kwenye ligi yetu na leo ligi yetu iko tano bora Afrika. Mpira usipokuwa na competition hauna ladha, kwa hiyo lazima niwapongeze Yanga na nawatakia kila laheri kwenye mashindano ya Confederation na wao pia wafanikiwe. Timu nne ziendelee kushiriki kwenye mashindano haya makubwa. Mimi naona sisi Simba lazima tujipange upya ili tuweze, sio tu kwenye ligi, kwenye ligi tumeshashinda zaidi ya mara 20. Kwangu ni muhimu zaidi kushinda Champions League Africa. Ni kauli na majibu ya rais huyo wa klabu ya Simba wa heshima Mohamed Dewji. So kauli hii ya rais wa Simba imezua utata kidogo kwa mashabiki ambao bado wana malengo na bado wana nia ya kubeba ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Na hii ikionyesha kwamba kama rais ameweza kusema hivi, basi timu nzima tayari imeshajikatia tamaa kutokana na msimamo ambao unaonesha kwa sasa. Klabu ya Yanga ipo kileleni pale ikiwa na zaidi ya pointi 60, huku ikiwa imewaacha klabu ya Simba zaidi ya pointi 8. Na bado mechi kadhaa tu, kwa maana ya mechi chache kuhitimisha msimu huu wa mwaka 2022-2023. Kwa hiyo mashabiki wamedoubt na wameweza kukerwa baadhi yao kutokana na kauli hii ya rais wao wa heshima, kutokana na namna ambavyo ameweza kucool au ameretreat kutokana na kile ambacho ameweza kukisema. Inaonekana tayari amesha surrender ku appreciate the way ambavyo Yanga tayari wamefanya. Kwa hiyo ubingwa mpaka sasa hivi kwa asilimia zaidi ya 80 upo mikononi mwa klabu ya Yanga na asilimia zaidi ya 60 upo mkononi mwa Simba kutokana na kiwango ambacho wanakionyesha klabu ya Yanga, lakini pia kiwango ambacho wanakionyesha klabu ya Simba katika mechi hizi za karibuni za ligi kuu ya Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League. Wewe kama shabiki wa Simba unakubaliana na kauli ya Mo? Weka mtizamo wako kwenye comment. Lakini pia wewe kama ni shabiki wa club tofauti na Simba unakubaliana pia na maneno ambayo ameyasema Mo Dewji kama rais wa heshima wa klabu ya Simba? Weka mtizamo wako hapo, na mimi nikusihi tu kuendelea kuwa hapa kwa taarifa zaidi. Mimi ni Voice of Siraji,